Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Unaweza ukasema hali si shwari ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu kwanza wamegomea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kile wanachoeleza ni hujuma, lakini vile vile tangu kuingia madarakani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, chama hicho kikuu cha upinzani kimekuwa kikipoteza wabunge, madiwani, vile vile viongozi na wanachama kadha wa kadha ambao wametimkia chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Leo ninayo mpya ikitokea kule Kigoma Kakonko. Tunaelezwa aliyekuwa mgombea ubunge katika uchaguzi mdogo wa Buyungu wilaya Kakonko mkoani Kigoma kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaitwa Elia Kanjero, amejiengua na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kanjero ambaye ni diwani wa Gwarama wilaya ya Kakonko amejiunga na CCM mapema leo hii na kupokelewa na viongozi wa chama hicho tawala wilayani Kakonko, wakiongozwa na mwenyekiti wa wilaya Saa Moja Ndila Liha. Licha ya msimamo imara usioyumba, Elia amejipatia umaarufu kwa kuvaa sare za Chadema katikati ya viongozi na wanachama wa CCM wakati wa ziara ya Rais John Magufuli wilayani Kakonko mwaka 2017. Pia alitoa ushindani mkali kwa mbunge wa sasa wa Buyungu CCM Christopher Chiza wakati wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Buyungu uliofanyika Agasti 12 mwaka 2018. Akizungumza sasa, katibu wa CCM mkoa wa Kigoma anaitwa Kajoro Vyohoroka amepongeza hatua ya mwanasiasa huyo kijana machachari kuhamia chama tawala na kusema bado kuna orodha ndefu ya viongozi wanachama wa vyama vya upinzani wanaoomba kuhamia chama hicho tawala. Watanzania wakiwemo waliokuwa viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani wameridhishwa na utendaji wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli, anasema Vyohoroka. Kwa upande wake, katibu wa Chadema mkoa wa Kigoma anaitwa Shabani Madede amesema ni haki ya kikatiba na kisheria kwa mtu kujiunga na chama chochote cha siasa anapoenda na anachokipenda na anapotaka kuhamia. Kwa hivyo anamtakia kila laheri aliyekuwa diwani wao aliyehamia CCM. Mtamkumbuka huyu bwana mdogo anavyoonekana kwenye picha hapo. Miongoni mwa vijana machachari sana waliokuwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amesapoti harakati kadha wa kadha za Chadema. Kwa hivyo naweza nikasema ni pigo jingine kubwa tu ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Usisahau kwamba alikuwa ni diwani na vile vile aligombea ubunge wa Buyungu kabla ya kutimkia CCM mapema leo hii na kupokelewa na katibu wa wilaya ya hiyo ya Kakonko. Bwana, kuna taarifa mob sana zinazohusiana na uchaguzi na Chadema wanampoteza kijana huyu wakati ambapo wamesusia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kile walichodai ni hujuma, lakini vile vile wameandika barua kwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo wakimtaka aache kutumia bendera za chama hicho na nembo kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hivyo wamempiga marufuku. Jana John Mnyika alitangaza na leo tayari kuna barua ambayo inasambaa kwenye mitandao ikieleza kwamba tayari wameshamjulisha waziri wa TAMISEMI aachane na kutumia bendera zao vile vile na nembo zao. Na jumla ya vyama ambavyo ni vya upinzani vilivyogomea uchaguzi ni vitano. Kwanza kuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wao Freeman Mbowe alitangaza hadharani kwamba hawatoshiriki uchaguzi. Baadaye wakafuatiwa na chama cha ACT Wazalendo kikiongozwa na Zitto Zuberi Kabwe, kadhalika chama cha Chauma kikiongozwa na Hashim Rungwe Spunda ambaye naye alitangaza kugomea uchaguzi. Kuna chama kingine cha NCCR Mageuzi kikiongozwa na James Mbatia kikagomea pia. Alafu chama kingine ni UPDP kiongozwa na Dovutwa Faimi ama Faimi Dovutwa ambaye naye leo ametangaza kususia ama kugomea uchaguzi huo. Lakini kuna vyama vingine visivyokuwa na wawakilishi bungeni vile 11 vyenyewe vinadai kwamba vitaendelea na uchaguzi kama masharti yao yatasikilizwa na waziri mwenye dhamana. Kwa hivyo wenyewe havijagoma, vimesema vitaendelea kushiriki. Kuna mvutano mkubwa sana unaoendelea kwenye hizi chaguzi za serikali za mitaa kati ya chama tawala na vyama vya upinzani.
Bwana, tutajikumbusha kidogo taarifa ya Mheshimiwa Selemani Jafo kuhusiana na hili la uchaguzi. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment. Vile vile nenda pale Play Store, download application ya Gilly Bonny Online TV ili kupata taarifa kama hizi na nyinginezo kede wa kede.
Inaonekana wazi kwamba wananchi kutoka vyama mbalimbali wamekuwa na nia kubwa ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi licha ya vyama vyao kutoweka umuhimu katika kuwaelekeza vyema wanachama wao juu ya ujazaji wa fomu kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ukiangalia kule site, wananchi wengi walikuwa wanatamani kujaza fomu kugombea nafasi hizi. Lakini unakuja kuona wakati mwingine hapa nadhani kuna gap. Inawezekana viongozi wa vyama vile hawajawaelekeza vizuri wanachama wao jinsi gani wajaze fomu. Watu waliwaacha tupotelea mbali. Kwa hiyo hili tumeliona kama ofisini kwetu hapa, tumeliona hilo jambo limejitokeza kwa sababu haiwezekani fomu zingine unaona kabisa haya makosa wakati mwingine ni makosa ya dhahiri kabisa. Na mimi naomba niwashukuru sana wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, walikuwa na weledi mkubwa mno. Naomba niwaambie ndugu wanahabari, walikuwa na weledi mkubwa wa kufanya kazi kwa makini kwa kufuata kanuni. Na inawezekana muda mrefu sana, miaka mingi iliyopita, tulikuwa tunafanya chaguzi hili bila kuwa na kanuni bora. Sasa tumekuwa na kanuni bora, watu wanaenda na staili ile ya mazoea ya miaka yote. Ndio maana unakuja kuona hili hapa na pale imetokea watu wengi sana wameshindwa kukidhi vigezo vya kanuni kama tulivyoelekeza kwa mujibu wa kanuni. Sasa kama nilivyosema kwamba kwa kuwa imeonekana wananchi wengi sasa wamekuwa na hamu ya kuchukua nafasi za uongozi katika maeneo mbalimbali, lakini vyama vyao inaonekana hawakuweka nguvu ya kutosha katika kutoa elimu jinsi gani wanachama wao ambao wamewapitisha wahakikishe wanasimamia vizuri ujazaji wa fomu uende vizuri. Sasa mamlaka ya uchaguzi imeona ni vyema wananchi hao kupewa nafasi ya kushiriki katika uchaguzi, kwani imejiridhisha wazi hata baadhi ya vyama viwili baada ya kujitoa. Nakumbuka hapa kulikuwa na chama cha Chadema kwanza walisema tunajitoa, lakini chama vile vile cha ACT Wazalendo nao wamesema wanajitoa. Lakini cha ajabu, naomba niwaambie wanahabari, mpaka jana zoezi kabla halijafunga, kuna wanachama wengine wa vyama hivyo bado wanaendelea. Nakumbuka juzi hapa nilikuwa ninasoma ile jana asubuhi hapa nilisoma takwimu zaidi ya 13,500, lakini unaona kwamba kila wakati wengine wanakimbia haraka kwenda kupeleka fomu yake akijua kwamba. Kwa hiyo tumeona kwamba wanachama au wananchi kwa ujumla, licha inawezekana sisi utashi wa viongozi tuliokuwa nao huenda na mitazamo yetu, lakini ukiangalia kule chini site, ndio maana siku nimezungumza nilivyokuwa katika vyombo vya habari, nimesema ndugu zangu, katika huu uongozi kwanza tujipime wote, twende kwa pamoja. Nimetoa mfano, kwa mfano mtu leo yuko kule Milepa chini, kule chini ya milima ya Liamba ya Mfipa, yeye anatamani kuwa kiongozi. Mwingine huko Kakonko kule hata anatamani wa mwenyekiti wa kijiji kwake ni mkubwa sana. Mtu mwingine nafasi yote ya kitongoji, mjumbe anatamani. Kwa hiyo hii ndio imeonyesha kwamba hata vyama vingine vimesema kwamba tunajitoa, lakini wanachama wao bado wengine wameendelea kuwa na matumaini na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba bado wamewasilisha rufaa mbalimbali, lengo kwamba waweze kupata fursa ya kuweza kushiriki. Sasa ndugu wanahabari, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2019, tangazo la serikali sura namba 371 la mwaka 2019, kanuni ya 49, tangazo la serikali namba 372 la mwaka 2019, kanuni ya 51, tangazo la serikali namba 373 la mwaka 2019, kanuni ya 52, na tangazo la serikali namba 374 la mwaka 2019, kanuni ya 52, ninatoa mwongozo kwamba wagombea ambao waliteuliwa na vyama vyao na kudhaminiwa na vyama vyao na wakafanikiwa kuchukua na kurejesha fomu zao za uteuzi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika eneo husika Katika kipindi kile kilichopangwa ambacho nimesema kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4, sisi sote tunafahamu kipindi kile, na wamefanikiwa kurejesha hizo fomu, maanake kuchukua jambo moja na kurejesha fomu hizo. Kwa hiyo jambo la kwanza wamechukua fomu. Ndio maana nasema ofisi yetu ukiangalia inafanya kila juhudi, na naomba niwaambie wanahabari, kikubwa zaidi tuangalie nia njema ya serikali yetu. Wakati tunaenda katika mchakato huu wa uchaguzi, tukumbuke kwamba kama nchi yetu inafanya mambo makubwa mno. Haya mambo tunayofanya sasa hivi wenzetu wengine hawanayo. Naomba niwaambie ndugu zangu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.